Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurogota pesa.
What moral authority do you have?
But here come the Kenyans because it's...
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Tarehe ni 14 siku ya Ijumaa mwezi wa Oktoba mwaka ukiwa ni 2022. Na kusabahi kwa moyo mkunjufu nikitumai kwamba umepata kushinda vyema. Hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu. Kumbuka siku hii ya leo ulimwengu kwa ujumla unaadhimisha siku ya KDF. Hivi sasa tutauliza swali ambalo tunaelekeza katika muktadha sawia na huo. Tupe matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Tutajie matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Hivi sasa tuweze kuanza taarifa zetu kutoka gatuzi la Trans Nzoia. Dunia inaadhimisha siku ya askari wa KDF ulimwenguni na taifa la Kenya halikusazwa, kwani katika kaunti ya Trans Nzoia hafla ya kusherehekea siku hii imeandaliwa huku wakazi wakitembea kilomita 47 kutoka gatuzi hilo la Trans Nzoia hadi jiji la Nakuru.
Tumeamua kusherehekea wanajeshi wetu kwanza kwa sababu tarehe 14 Oktoba ya kila mwaka kwa kalenda yao ni siku ya wao kusherehekea umbali ambao wametoka na achievements zao. So sisi kama raia tuliona ni vema tuweze pia kuanzisha initiative ya kuonyesha upendo na kushukuru na kupongeza kazi nzuri ambayo wanajeshi wetu wa Kenya Defence Forces wanafanya. Tulianza mwaka jana. Mwaka jana Oktoba 14th tulitembea kutoka Kitale mpaka Soi in Uasin Gishu County kusherehekea kazi nzuri ambayo jeshi linafanya, na mwaka huu tumeongezeka, manake mwaka jana tulitembea kama watu watatu wanne, lakini mwaka huu tuko zaidi ya watu kama 10 kutoka Kitale tunaenda Nakuru, na tuliona ni vema iende Nakuru County kwa sababu tunatembea 47 kilometers.
Na nimejiunga na Mkenya Isaac 7 million kwa hili noble initiative ambayo ametuletea kutembea 47 kilometers kushukuru wanajeshi wetu.
Team Kitale, happy KDF Day. Team Kitale, happy KDF Day.
Mtazamaji, siku hii ya leo tumeuliza swali ambayo inaambatana na taarifa yetu ya kwanza. Taja matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Taja matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Zungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hata Twitter, ukiweza kutuwekea pale jibu la kwako. Baadaye mwishoni mwa taarifa zetu tutakuwa tunakupa jibu sahihi katika swali hilo. Kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ametangaza baraza lake la mawaziri huku wale wote waliohudumu awali wakipigwa kalamu. Gavana huyu wa pili amewateua mawaziri 10 huku atakayeongoza idara ya afya na matibabu akiwa ni Lea Bwari, Kennedy Okwema kwenye wizara ya fedha, naye Grace Kerubo akisimamia ardhi. Kwenye wizara ya elimu itaongozwa naye Elijah Obwiri. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa nitazamia taarifa nyingine kutoka gatuzi la Kilifi. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro alifanya majadiliano na mkuu wa ujumbe wa USAID Kenya David Guzgeni katika ofisi zake katika mji wa Kilifi ambako masuala ya ukame na utoaji huduma yalipewa kipaumbele. Kaunti hiyo ni miongoni mwa nyingine 23 ambazo zinakabiliwa na ukame mkali nchini, na shirika hilo limekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali ya kitaifa pamoja na ya kaunti ili kupunguza hali hiyo. David ambaye aliandamana na naibu wake Sheila Rokwit alisema kuwa shirika lake litashirikiana na kaunti ya Kilifi katika mipango mbalimbali ya maendeleo na uwezeshaji kama vile uwekaji wa rekodi za afya katika vituo vya afya vya kaunti ili kuondoana na vitabu vya mazoezi ya analojia ambavyo kawaida hutumiwa na wagonjwa. Aliongeza kuwa hali ya ukame inashughulikiwa na serikali ya kitaifa na ya kaunti, na USAID tayari inafanya mipango ya chakula na serikali ya kitaifa.
Na tumeongea masuala ya vile tutaweza kushirikiana upande wa afya, upande wa maji, upande wa kilimo na uvuvi, masuala mengi ambayo tumejadili ya kuweza kupata uwekezaji Kujaribu, na sisi tumewaahidi kama kaunti kwamba tutashirikiana na tutakuwa na urahisi wa kufanya biashara katika kaunti hii. Hao si wana biashara, hao ni watu wa misaada.
Manifesto, a very ambitious plan, and how USAID can partner with him, his team, and the people here in the county to meet the really very real needs that are evolving. We know that the drought has made a difficult situation much, much more difficult. That's why the U.S. government is very proud to currently be providing over 85% of all the international resources coming into this country to support drought relief is coming from USAID and the U.S. government. We're looking for other partners to do more as well.
Kutoka Kilifi moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Machakos. Watu watatu wamefariki baada ya shimo walimokuwa wakichimba mchanga kuporomoka katika eneo la Kivandani katika kaunti ya Machakos. Watatu hao walinaswa chini ya ukuta wa kina wa uchimbaji wa machimbo waliokuwa wakivuna mchanga. Wawili walipoteza maisha papo hapo na mmoja alikimbizwa mara moja katika hospitali ya Machakos Level 5 ambako alipoteza maisha wakati akipatiwa matibabu.
Nilikuwa pale chini nikasikia watu wakipiga nduru, wakipanda hivi, wakikimbia. Nikaulizia ni nini, nikasikia kuna watu wamefunikwa pale pale kwa ile mchanga inachimbwa hapo juu. Kukimbia, tulianza kuwatafuta, kuwatafuta, ilitake almost 2 hours kuwapata. Sasa mmoja hakuwa amekufa, lakini hao wawili walikuwa already dead. Kuwatoa ndio sasa nini watu wale wakapelekwa hospitali, wao wamekufa wakapelekwa hospitali, na huyu mmoja sasa, hao wawili walikuwa wamekufa wakapelekwa mochari, huyu mmoja ndio akapelekwa hospitali.
Akiwa mwoga wa kamera akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Machakos Moses Ndiwa aliwaonya wakazi dhidi ya kujihusisha na uvunaji wa mchanga katika uchimbaji huo hatari na kushikilia kuwa hawataruhusu hali hiyo kutokea tena. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wanasema mkuu huyo wa eneo hilo amekuwa kimya kuhusu suala la kupiga marufuku uvunaji wa mchanga katika mkoa wake, kwani hii si mara ya kwanza kwa janga kama hilo kutokea.
Ambao wamefariki kwa hii mchanga hapa walikuwa wanachimba. Alafu huku kuna assistant chief, kuna chief, kuna everybody. Na hii kitu ilianza miaka mingi sana. Na washaonywa pale juu, kuna wengine walikufia hapo juu. Na watu wakaambiwa, hao ma assistant chief wakakuja wakaambiwa. Sasa saa hii wengine watatu ndio wao wamekufa. Sasa tuna serikali gani huku kama hatuna mtu wa kutusaidia? Kama kuna assistant chief, kuna chief, kuna wale askari wa mitaa, tunafanya nini huku?
Pia wamelaumu askari wa kaunti hiyo kwa kukusanya pesa kutoka kwa malori yanayobeba mchanga wakidai yanachangia uvunaji wa mchanga katika eneo hilo. Walisema kwamba vijana wanaojihusisha na uvunaji wa mchanga hufanya hivyo kwa sababu ya kukosa fursa za ajira. Polisi walihamisha miili hiyo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Machakos Level 5 baada ya wakazi kusaidia katika kuopolewa kwao.
Katika maeneo haya, maana watu wamekuwa wakichimba mchanga, nafikiri ni kwa sababu ya shida ya maisha mahali ilifika, lakini sasa ule mchanga wanachimba, kuna hatari kubwa, wanahatarisha maisha yao, na tungeomba kama kungekuwa na mpango mzuri tu kuwaelimisha hatari ambao wanaweza kukumbana nao. Pia nao uangaliwe kama unaweza kuwa unasaidia katika mijengo ama unasababisha ajali zile tunasikia kule Nairobi, manyumba zikianguka.
Throughout wanazunguka wanachukua kodi sijui, na sasa imesemekana ni illegally. Tushapoteza watu kama sasa tumefikisha watano. Kwa hivyo naulizia serikali yetu tuzingatie, kaa ni illegally isimamishwe kabisa, na watafutie vijana wetu ajira.
Tunasema makiwa kwa familia hizo zilizopoteza wapendwa wao, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu akapate kuwalaza mahali pema penye wema. Kwingineko ni kwamba wakazi wa maeneo ya Milimani na Kulamawe katika kaunti ya Isiolo wamelalamikia utendaji kazi duni unaofanywa na mkandarasi aliyeweka lami barabara hiyo ya kuunganisha soko la kambi ya juu hadi barabara kuu ya Isiolo na ile ya Meru kwa kutumia makobrosi, kwani yanaelekeza maji ya dhoruba kwenye makazi ya watu. Wakiongozwa na Dan Dickson Karanja pamoja na Priscilla Nkrote ambao ni wazee katika eneo la Mlimani, Wakazi hao walilalamikia kuwa kwa takriban miaka 2 tangu barabara ya kilomita 4 ikamilike, wale wanaoishi upande wa chini wa barabara hupitia wakati mgumu kila mvua inaponyesha, huku wapangaji pia wakihama kutokana na maji ya dhoruba yanayojaza eneo hilo na kuingia ndani ya nyumba zao.
Tuko na churches mbili ziko hapo, wanaathiriwa sana na hii maji. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama inawezekana hii maji iteremshwe kutoka hapa iende kwa ile laga ingine iko ni soko Mjinga. Na hiyo nafikiri ndio ilikuwa plani, kwa sababu walikuwa wameweka hata wamepima karabati hapa tumesimama, lakini hatujui ni nini ilitendeka, wakaamua kudirect hiyo maji, kwa sababu hiyo unaona sasa ni directed water.
Karanja alibainisha kuwa wamiliki wa ardhi katika eneo hilo wamekuwa katika afisi kadhaa za serikali kuzindua malalamishi yao mjini Isiolo na Nairobi na kufanikiwa kupata ahadi kwamba upungufu huo utarekebishwa kwa hisani ya mamlaka ya barabara za vijijini nchini Kenya, yani KERA, huku serikali ikitenga shilingi milioni 6 kwa ajili ya mradi huo.
Sisi kama jamii wa area hii na kama walipa ushuru tulikataa, tukasema ya kwamba hiyo maji isipelekwe tu upande hiyo mahali ambayo tunaenda tena, badala ya kumaliza ile shida tunaendelea kuzalishia wengine shida, kwa sababu walikuwa nasema wataweka murram hapa mpaka pale chini kitu kama 200 meters, 200, 100 meters ama 200 meters.
100 meters.
Alafu kutokea hapo wamemaliza shida ya hawa wako hapa, lakini wale wako huko chini watakuwa wamezalishiwa hiyo shida tu.
Kwingineko ni kwamba askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit amesema kuna baa la njaa nchini Kenya ambapo zaidi ya kaunti 20 zinahofiwa kukumbwa na njaa. Amesema kwamba ni jambo jema kwamba msaada wa chakula umepelekwa katika kaunti za kaskazini mashariki na serikali. Amedokeza kuwa ziara katika afisi za kamishna wa kaunti ya Machakos ilifichua kuwa zaidi ya familia 10,000 na takriban wanachama 300,000 wanakabiliwa na baa la njaa, akiwahimiza serikali, mashirika yasiyo ya kijamii na vyombo vingine kufanyia kazi swala hilo. Mtangulizi huyo alisema hayo baada ya kuanzisha mradi wa kuzama visima katika maeneo kame pamoja na nusu kame kupitia huduma za maendeleo ya Anglikana. Kisima hicho kitaimarisha usambazaji wa maji safi kwa nyumba karibu na mji wa Kisesini na pia kituo cha afya cha Kisesini, vyote katika eneo bunge la Yatta katika kaunti ya Machakos.
Tukijua hali ilivyo katika taifa la Kenya. Kenya imekumbwa na ukame ambayo miaka 3 iliyopita hatujawahi kupata mvua ile inatoshelesha kila sehemu. Na saa hii kaunti zaidi ya 20 kuna tishio la janga la njaa ambayo inatisha maisha ya mwanadamu. Tunashukuru tumeona serikali ikituma chakula sehemu za kaskazini ya Kenya. Tunajua hapa kuna ukame pia. Juzi tulienda kwa ofisi ya County Commissioner na swali moja tuliuliza, je, hali iko eje Machakos County?
Hivi sasa mpenzi mtazamaji, nitapunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Kumbuka kutoa jibu kwenye swali ambalo tumekuuliza mwanzoni mwa taarifa zetu. Taja matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Taja matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Nitarejea baada ya muda usio mrefu, kwa hivyo usibonyeze kidude.
Kisii University. Fonds Scientia. Welcome to Kisii University. We are a world-class public university that offers a plethora of programs for both undergraduate and postgraduate studies. Our vision is to be a world-class university in the advancement of social welfare, research, and academic excellence. Our mission is to train high-level human resource that meets the development need of the country and international labor market, and to sustain production of high-quality research and consultancy and dissemination of knowledge, skills, and competencies for advancement of humanity. Our core values are professionalism, teamwork, accountability, transparency, responsiveness, and integrity. The university is anchored in the philosophy of creative, scientific, technological, innovative, and critical thinking, responsive to the societal needs and service to humanity. Kisii Campus, located in the heart of Kisii County. Nairobi Campus, located in Corner House, Nairobi. Kabarnet Campus, located in Baringo County. And Eldoret Campus, located within Kapsoya Estate, Uasin Gishu County. We offer postgraduate and undergraduate programs in law, business and economics, pure and applied science, education and human resource, health sciences, arts and social sciences, information science and technology, and agriculture and natural resource management. Kisii University, Eldoret Campus offers a tranquil and serene environment conducive for one to achieve great success in the academia.
Karibu tena na shukran za dhati kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu usiku huu. Kumbuka hii ni runinga ya E. Mjumbe wa bodi ya mamlaka ya maendeleo ya chai nchini Kenya KTDA James Ombasa amewataka wakurugenzi wa zamani kuepuka kuingilia shughuli za viwanda vya chai katika kaunti ya Kisii. Akizungumza wakati wa mkutano na wakulima wa chai katika kaunti ndogo ya Gucha huko Kisii, Ombasa alibainisha kuwa wakulima wako tayari kuendeleza kilimo cha chai baada ya kupata hasara kwa kilimo cha kahawa na pyrethrum na wanahitaji uongozi bora ili kusaidia ubia wao. Mjumbe huyo alisema walichaguliwa kuwa wakurugenzi wa kiwanda cha chai cha Ogembo mwaka jana kupitia mchakato wa uchaguzi na wakurugenzi hao wa zamani hawana sababu ya kuvamia ofisi za KTDA nchini nzima katika jitihada za kuchukua masuala ya biashara.
The thing that is missing with us here is it was leadership earlier. We are here because we were elected last year, April 30th, as directors of Ogembo Tea Factory. And it was through one vote, one man.
Recently, our colleagues who were there came and started getting into office without any authority.
Ombasa alitaja mabadiliko mbalimbali waliofanya ndani ya sekta ya chai tangu waingie madarakani kuwa ni pamoja na kupandisha bei ya chai kutoka shilingi 17 hadi shilingi 20 kwa kilo kwa mwezi, kuanzisha bei ya akiba ambayo ni dola 2.43 na pia kuongeza bonus kutoka shilingi 5 hadi shilingi 19 kwa kilo. Aliongeza uongozi mpya unahakikisha kuwa KTDA inawalipa wakulima wa chai ifikapo tarehe 5 ya kila mwezi, sawa na wafanyikazi wengine katika utumishi wa umma, na kuwataka maafisa hao wa zamani kusubiri muda wao ufike mwisho.
We are telling them, if you want elections, ask for elections, but not coming through the back door. We raised the prices of tea from 17 to 20 shillings a kilo per month. We went ahead and inserted what we called reserve price, which is $2.3.43. We went ahead and increased the bonus, especially my factory, from 5 shillings to 19 shillings per kilo. We went ahead and made the KTDA to pay by 5th of every month. Instead, it used to be up to the end of the month. Farmers get their salaries as teachers, as nurses, as any other employee in the public service.
Hivi sasa mpenzi mtazamaji, ni wakati wetu kudunda dunda viwanjani kwenye GongaGonga la Spoti. David Kenga, mkufunzi wa soka la Elite Soccer Training kilichoko Marekani, kwenye kongamano mjini Kilifi amekutana na makocha ili kutoa mafunzo kwa makocha hawa ya jinsi ya kutoa mafunzo kwa watoto wenye mapenzi kwa soka. Amesisitiza haja ya mpira mashinani ili kukuza wachezaji zaidi.
Nifunze macoach jinsi ya kutrain watoto kama vile tunavyofanya kule Ulaya. Ni muhimu sana kujua shida za macoach na yale yanayopitia na pia vile wanaweza rekebisha na pia kuongeza elimu yao ya coaching. Vile mimi nimeona kutoka kule, tumeconcentrate sana na ma national team na hakuna mpira mashinani, na huko mashinani ndo talanta nyingi ziko, na hapo ndo talanta kama yangu ilitoka.
Hivi sasa mpenzi mtazamaji, nimefika kwenye tamati ya taarifa zetu usiku huu. Kumbuka ni siku ya Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka ukiwa ni wa 2022. Hii siku ni siku ambayo tunaadhimisha au tunawasherehekea maaskari wetu wa KDF. Swali ambalo tuliuliza, utupe matawi matatu ya KDF nchini Kenya. Jibu la kwanza tunaanza naye Kenya Navy, vilevile pia kuna Kenya Army ikifuatiwa na Kenya Air Force. Hivi sijui kama ulikuwa una uhakika wa jibu lako ukiwa kule nyumbani. Kufikia hapo basi sina la ziada ila kukusanya virago na kuondoka hewani. Lakini kwanza nitakupa pongezi kwako wewe mpenzi mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa zetu kwa siku zote. Jina langu ni Virginia Barasa, nikiondoka na kutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wowote wala bugdha. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa zetu, ikiwa pia ni mpiga picha Sharon Chepkosgei pamoja na Levi Kipyego, tukutakia utazamaji ulio bora. Kwaheri kwa sasa.
Na hii ni taarifa ya EWTN.